Jeshi la Polisi yaliyoko pale baada ya kutolewa bandarini. Lakini baadaye tumekuja hapa kuangalia kuna magari mengine 119 ambayo yanasubiri kutolewa ili yaweze kutumika. Sasa kimsingi yote mnafahamu jinsi ambavyo jeshi letu la polisi lilivyokuwa na changamoto ya usafiri katika maeneo mbalimbali nchini, na jambo ambalo litashangaza sana ikionekana kwamba kuna magari yamekaa pahala kwa muda mrefu alafu hayawezi kutumika kwa ajili ya shughuli za jeshi la polisi. Na ndio maana nikaamua kuja, lakini kubwa zaidi kufuatilia utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais alikuja hapa bandarini na aliyakuta yale magari 53 ambayo tumeona leo chuo cha polisi yako nje, na akatoa maelekezo, na alisikitishwa kwa kweli kuona kwamba magari haya yako pale na hajatolewa kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo nilitaka nijiridhishe juu ya utekelezaji wa maagizo yale, na ndio nimeona kwamba kwa kiasi fulani maagizo yale yametekelezwa, kwa maana magari 53 ambayo alikuja Mheshimiwa Rais kuona bandarini yameshatoka, yapo katika chuo cha polisi. Lakini baadaye yakaingia magari mengine. Kwa hatutarajii tutegemee aje tena Mheshimiwa Rais hapa aje atoe maelekezo mengine, itakuwa sisi hatuna faida ya kumsaidia Mheshimiwa Rais. Aje hapa bandarini aseme kuna magari mengine 119 yamekaa muda mrefu. Kwa moja katika madhumuni ya ziara hii tumetaka tuhakikishe kwamba kama ambavyo uharaka ulivyofanyika wa kutoa magari 53 bandarini ili yaweze kutumika, na uharaka ule ule uendelee katika kuyatoa magari 119 nayo yaweze kwenda kutumika. Lakini baada ya ziara yangu kuna mambo ambayo nimeyagundua na kuna maelekezo ambayo nitayatoa hapa kwa niaba ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi au serikali ili kujiridhisha na aina ya magari yaliyopo na utaratibu ambao unatumika. Na ukiachia hilo la kuhakikisha kwamba magari haya yanatoka haraka na yanatumika, ambapo kimsingi nimeshatoa maelekezo na nimeridhika kwamba kuna hatua zimeshachukuliwa na zinaendelea vizuri kwa haya ambayo yako hapa. Lakini yale magari 53 yaliyoko kule Kurasini yametengeneza masuala ambayo ni lazima majibu yake yapatikane. Nimeenda kuyakagua yale magari, lakini nimepata fursa ya kuweza kuhoji wahusika, na taarifa ambayo kwa haraka haraka kwa magari 53 ambayo nimepokea kwamba kati ya magari 53 kuna magari takriban 5 ambayo yana hitilafu za hapa na pale. Sasa magari inaweza katokea hitilafu, lakini kati ya magari 53 magari 5 ambayo nazungumzia karibu asilimia 9.4, kati ya asilimia 9 mpaka 10 ya magari 53 yawe na hitilafu ya magari mapya, ni jambo ambalo huwezi tukaliacha lipite bure bure. Kwa hiyo nimetoa maelekezo ya kuundwa kamati ya kuweza kufanya ukaguzi wa kina. Najua hatua ambayo imefikia sasa hivi ni hatua ya suppliers ambao ndio wao wamefanya huo ukaguzi, lakini ni dhahiri ukaguzi huu unahitaji kufanyika na wataalamu kutoka vyombo na taasisi mbalimbali ambao wenye uwezo, si lazima watoke ndani ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi au Jeshi la Polisi pekee.
Tutashirikisha mamlaka nyingine ambazo zinaweza kutupatia wataalamu wa kuweza kufanya ukaguzi wa kina ili tubaini juu ya ubora wa magari ambayo yametoka, yale ambayo yametoka na hata haya mengine ambayo yako bandarini, ili tuweze kujua kama magari haya yana ubora wa kutembea. Hilo moja. Lakini kuna changamoto nyingine kadhaa. Kwa mfano, nimekwenda bandarini hapa, nimeona takriban magari yote yaliyopo ni malori. Ukiuliza jeshi la polisi, wana uhitaji wa malori ndio, lakini kuna magari ambayo wana uhitaji nayo zaidi kwa haraka. Hata kama yanakuja malori basi yachanganyike. Tunahitaji pick up, tunahitaji hizi gari ndogo kwa ajili ya vituo vidogo vya polisi. Lakini hata ujaji wake wa haya magari nao kwa kweli unaacha maswali. Kwa hiyo maelekezo mengine ni kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kuunda kamati nyingi ambayo itahusisha wataalamu watakaokaa chini kuweza kupitia mkataba mzima huu ambao unaendelea wa utaratibu wa uletaji wa magari. Kwa mfano, inawezekana pengine katika mkataba ikawa hakuna kipengele kinachoonesha utaratibu wa kuleta magari uweje, kwamba labda inakuja pick up kwanza ngapi, zinakuja lini. Sasa vitu hivyo viwazi na vieleweke. Na mkataba huu una siku nyingi, kuna mabadiliko mengi tu yamefanyika. Kwa hiyo nadhani kuna haja ya kukaa chini kupitia upya mkataba huu. Kwa kamati hii ambayo nimwelekeza Katibu Mkuu kuunda, iwe na kazi kubwa la kukaa chini kuweza kureview mkataba kwa kuwashirikisha suppliers, tuone jinsi gani unakidhi mahitaji tulionayo sasa hivi na mazingira tulionayo vile vile sasa hivi ya utaratibu wa mwenendo wetu wa serikali ya awamu ya tano ya kuhakikisha kwamba rasilimali za nchi yetu zinatumika kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo hayo ndio mambo makubwa ambayo nimeona niyazungumze na kuwatolea maelekezo baada ya ziara hii ya maeneo haya mawili. Pia basi. Lakini nianze hili la kwanza kuhusiana na magari mapya au si mapya. Magari yanatakiwa yawe mapya. Sasa kuhusu kwamba je, yale ambayo yamekuja yameonekana kuwa na hitilafu. Ndio maana nikasema kwamba katika magari 53 magari 5 yana hitilafu kwa mujibu wa ukaguzi uliofanywa na supplier. Sisi bado hatujafanya kwetu, polisi haijafanya huo, kwa mujibu wa ukaguzi wao wenyewe. Sijui pengine tungefanya sisi tungegundua labda zaidi ya hapo vipi, sina hakika, au tungegundua kiwango hicho hicho. Mimi imetosheleza kabisa kunipa mashaka, kwa sababu ukiangalia magari 5 kwa 53 ni takriban inakaribia kwa 10%. Sio kiwango kidogo, si ndio? Sasa kwa sababu pale hatukwenda kwa ajili ya sisi kufanya kazi ya ukaguzi wa kitaalamu hivyo, kwa hiyo hatuwezi kuwa na majibu ya moja kwa moja tukasema kwamba magari haya ni mabovu au magari haya ni mazima, si ndio? Ndio maana tukasema kwamba kutokana na mashaka haya tunalazimika sasa ukaguzi wetu ambao utatuhusisha sisi uwe ukaguzi wa kina zaidi, sio kawaida, sio wa kawaida. Uwe ukaguzi wenye dhamira kabisa kabisa yaliyotokana na mashaka hayo ambayo mimi nimeyaona. Kwa hiyo tutataka tushirikishe taasisi mbalimbali ambazo zina utaalamu wa mambo hayo. Kwa mfano, nyinyi mnajua tumekuwa tukihangaika hapa na katika kudhibiti masuala ya usalama barabarani. Tukasema kwa moja katika vyanzo vya usalama barabarani ajali ni magari kutoka katika hali nzuri. Tumeanza utaratibu mpya wa ukaguzi na tunafikiria sasa kuja na ukaguzi wa lazima.
Tukafikiria kuhusisha taasisi kama TEMESA, NIT na mengineo na mengineo ambavyo wana teknolojia za kisasa za kufanya ukaguzi, watu kama NIT. Lengo ni kuelekea huko kwenye kupata utaratibu wa kuona ukaguzi utakaokuwa unazingatia hali ya mabadiliko ya teknolojia ya ulimwenguni inayoendelea sasa hivi. Kwa hiyo tunaweza tukatumia miongoni mwao taasisi hizo hizo kuwashirikisha katika hiyo kamati ambayo itaundwa kwa ajili ya kufanya ukaguzi huo, ili tuweze kupata matokeo sasa ambayo tunaweza tukakaa mbele tukatoa majibu. Tukasema jamani, katika magari haya yaliyokuja tunadhani kwamba hayafai. Sijui nimeeleweka? Kwa hiyo hilo nimelijibu.
Sawa, lakini hujagusia ile.
Kamati inaundwa immediately. Hapa ninapozungumza hii, ninapotoka hapa, maana mchakato huo ndo unaanza. Tunaweza tu tukakubaliana tu kazi hiyo malizike lini, lakini sisi utaratibu wetu wa serikali ya awamu ya tano huwa haturembi sisi. Kwa hiyo tutakamilisha kazi haraka iwezekanavyo. Tunahangaika kila siku kutafuta njia mbadala za kusaidia kupunguza changamoto za polisi wetu wafanye kazi zao vizuri. Kwa hiyo gari kuendelea kubakia pale chuoni ikiwa itumiki, hiyo ni tatizo kubwa kwetu. Kwa hiyo sisi tunapotaka hata jana ile gari iende, polisi waweze kutumia. Kwa hiyo sisi tuna haraka zaidi kuliko hata nyinyi. Lakini jingine ni swala lile la magari na mkataba ulikuwa lini?
Na jumla kiasi gani cha pesa ambazo mkataba huu umeingia?
Ile la pesa hilo sina jibu nalo kwa sasa hivi, sina figa haraka haraka kwenye kichwa, lakini najua ni kwamba mkataba huu ni mkataba ambao ulianza kusainiwa mwaka 2013 na idadi ya magari yalikuwa ni 777 ambayo yamekuwa yakija kwa wao. Nashukuru sana kunisikiliza jamani. Asante.